Lakini inatoka damu tu peke yake.
Eh.
Ndiposa anasema kama kuna mahali alikanyanga uchawi, Bwana Yesu apewe sifa. Aidha mtu alichukua mchanga wake akaenda akaharibu miguu yake, hiyo magonjwa aliyomtupia tunarudisha huko.
Amen.
Nasema hiyo magonjwa aliyomtupia tunarudisha huko, sababu mguu itafura aje? Haujakatwa na kisu, haujakatwa na kisu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema hajakatwa na kisu, hajadungwa na msumari, hajaugua, lakini amegonjeka mguu, na kugonjeka kwake ni damu ishe kwa mwili, afe kwa sababu ya damu kuisha kwa mwili. Ndio ninasema ya kwamba mchawi wa nyumba yenu lazima ashindwe.
Amen.
Nasema mchawi wa maisha yako lazima ashindwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna vitu ambazo ni za kusukumiwa. Wewe si mgonjwa, hii si ugonjwa, hii ni roho fulani na ni madhabahu fulani, lakini tunasema akitoka hapa leo anapona kwa jina la Yesu. Nakumbuka nilikuombea na nikakwambia uache kuweka madawa. Uliniambia uliweka za hospitali ukachoka,
Ndio.
ukaona sasa uende za kienyeji, ukaanza kuweka za kienyeji.
Ndio. Ndio.
Juzi nikakwambia achana na hizo,
Niliacha.
na mguu ikoje? Kutoka ukuje hiyo damu imekauka?
Damu sahihi. Siku nilikuja ndio kesho yake nikaona damu, baadaye sijaona damu tena.
Ilikauka,
Mguu wenyewe haijakauka lakini itoi damu tena.
lakini hakuna damu inatoka.
Eh.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Unajua aliniambia pasta, mguu yangu inatoka damu, nikaona ni kama ni ananidanganya. Tukiwa tumekaa na yeye hapa damu na yeye hapo pale kwa ofisi Wednesday, damu ikalipuka mara moja kwa mguu na ikajaa. Nikamwambia mwanangu, hii damu lazima ikauke ukitoka kwa hii madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa, sababu hiyo ni uchawi, hiyo ni uchawi kama hujui. Hizi magonjwa unaona zinasumbua watu, magonjwa za kansa, magonjwa za nini. Huyu hana kansa, lakini mguu inatoka damu mpaka damu inaisha kwa mwili, ndiye azifanye kazi yake na aziishi maisha yake. Na nikuambia ufunge, sijui ulifunga?
Bado.
Sasa lazima ufunge. Ukitoka hapa leo hautakula chochote,
Sawa.
ama unashindwa?
Hapana, nitatimiza.
Ukitoka hapa leo usiende ukule, na kesho usikule chochote,
Ndio.
sawa?
Ndio.
Unajua magonjwa mengine hata shetani anakuangalia, hata magonjwa ya kuumwa na kichwa inakumaliza, hata malaria, umbu inakuwa ndio iko na nguvu kukushinda. Umbu inakuuma, unagonjeka malaria, unakufa na malaria, na ni umbu. Sasa hiyo umbu na wewe, nani ako na nguvu kushinda kitu kingine eh? Nauliza, kama utakufa juu ya malaria, hiyo umbu iliyokuuma ikakuletea malaria, na wewe nani ako na nguvu kuliko mwingine? Si ndio umbu? Ni kweli ama si kweli? Ni hiyo umbu. Kama utaumwa na nyoka ukufe, basi hiyo nyoka na wewe nani ako na nguvu kuliko mwingine? Binadamu hawezi kuwa eti anaweza malizwa na nyoka, anaweza malizwa na umbu, anaweza malizwa na vitu zenye hakuna. Haiwezekani, unless kama ana nguvu fulani. Huwa nawaambia hivi maana ya kufunga, sababu watu wengi huwa wanajaribu kuambia wafunge wanakataa. Kama hujafunga kuna maroho na kuangalia, zinaona huyu hajaifunga na hayuko tayari kufunga na hata waifunga, hata waifunga. Wakiangusha gari utakuwa wa kwanza wa kutoa sacrifice. Hauna kitu na kufunika, hauna cover yoyote, hauna roho yoyote inaongea kukuhusu. Huwa nawaambia kuna mtu huwezi angusha na gari, na kuna mtu hata ukiangusha ndege atatoka na atatembea na miguu yake. Hata umtoe juu mbinguni huko umwangushe na ndege, Unaweza ua watu wote, lakini yeye hautamaliza, hautawezana na yeye. Atatoka na ataenda na hataumia. Amen. Haya. Lakini naamini huyu mwanangu ataishi. Naamini ya kwamba atapona leo kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaamini atapona? Na huu mguu utapona, na uchawi utashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Hii ni maroho, hii si ugonjwa. Kilichokuwa kinamsumbua ni maroho fulani, lakini naamini ya kwamba akitoka hapa, hiyo kidonda itakauka na itakauka milele na milele katika jina la Na unasikia anasema alipokuja damu haijatoka tena.
Yesu.
Si umesema hivyo? Damu haijatoka tena.
Haijatoka tena.
Mwinulie. Mwambie kwa jina la Yesu. Kupitia kwa haya madhabahu, pokea ulinzi kwa mifupa, kwa damu, kwa nyama. Sema damu yoyote inayotoka kwa mwili wako kupitia kwa mguu ikauke, upokee uponyaji. Mwinulie mkono, mwambie pokea uponyaji. Hicho kidonda kipone katika jina la Yesu. Mwinulie mkono tu, muombe, mwambie katika jina la Yesu apone. Sema neno, sema neno juu yake, aishi, aishi miaka mingi. Aliyemsukumia magonjwa ya kutokwa na damu kwa miguu, jambo ambalo si la kawaida, leo tunasukuma uponyaji kwake, apone, arudi kwa biashara yake, aende alee watoto wake, aende afanikiwe kimaisha na kikazi,